Dodoma ni saa 7 kasoro dakika 17 mchana. Jua ni kali. Wengi wanasema hilo ni jua la mvua. Kila mwenda kwa miguu anawazia tu muda wa kufika ili angalau ajisitiri kivulini. Heka heka za hapa na pale zinaendelea kama kawaida. Na katika kituo cha bajaji cha Sarafina ambacho ni mita 2 kutoka relini, yupo Irene Mahali. Huyu ni mama ambaye ameamua. Ni kweli ameamua. Anachokifanya wengi hawaamini ukizingatia kwamba yeye amekuwa ni mwanataaluma kwenye masuala ya elimu. Baada ya miaka 6 akiitumia taaluma yake ya ualimu, aliamua kuachana nayo ili kuanza ukurasa mpya wa maisha. Kwa sasa ni dereva bajaji, anapiga route nyingi za hapa mjini ingawa kituo chake ni Sarafina Makulu. Mimi nisikuchoshe na badala yake tumeweza kumtembelea kazini kwake na haya hapa ni mazungumzo yetu. Tunaomba uelezee kuhusiana na kiwango chako cha elimu.
Mtoto wa pili katika familia. Nimesoma Laureate International School Dar es Salaam, la kwanza mpaka la saba. Nikasoma Kigamboni Secondary School ipo Dar es Salaam huko huko form 1 mpaka form 4. Ya chuo cha ualimu nimesoma Capital hapa chuo Dodoma kipo. 2007 mpaka 2009. Yeah.
Sekondari ulikuwa mwaka gani na ni shule?
2002 na mbili mpaka na tano. Na tatu ya elfu mbili. Ya. Nikafundisha St. Max. Ya, nilifundisha shule moja inaitwa Rema. Ya, nika shule tatu tu basi. Na shule moja inaitwa Ebeneza, ingawa sasa hivi haipo tena, ile ilifutwa. Nimefundisha English medium. Shule za English medium hizi kama miaka 6 hivi. Baadaye nikaamua nitulie, ndo nikaanzisha biashara yangu kama hii. Nikaanzisha biashara. Ndo nikaanza bigani kuendesha hii bajaji.
Licha ya elimu yako ya chuo kwenye taaluma ya ualimu, wewe kwa sasa ni dereva bajaji kama anavyoitwa hapa mjini. Kwa nini uliamua kuacha kufundisha na ilikuwaje hadi ukajikuta kwenye fani hii ya udereva?
Okay. Okay, kulikuwa kuna rafiki yangu alikuwa anafanya hii kazi. Kwa hiyo alikuwa ananiambia kwamba ni kazi ambayo ina hela, yani unaweza ukajitahidi ukaingiza hela kwa siku, hata ukipambana vizuri kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 1 unaweza ukapata hata shilingi 50,000, 40. Ingawa amini tofauti na watu wengine tunaona wako maofisini lakini hawezi kuingiza kiasi cha pesa kama hicho. Unaona, mtu anaweza akawa hata sometimes watu wengi wana madegree huko maofisini lakini hawezi kufika hata milioni 1 kwa mwezi. Unaweza kukuta ana range kwenye hizo za chini laki saba, sita, tano. Of course nikaona kama ni fursa, ndio maana nikaingia na mimi.
Kwa kawaida mila na tamaduni za Kiafrika zinaainisha kazi za kike na hali kadhalika kazi za kiume. Vipi jamii au hata mume wako?
Hapana, wananichukulia tu vizuri. Yaani tunaishi tu vizuri kwa sababu wanajua kabisa hii kazi kama kazi, wananithamini na wanajua ninachokifanya. Yaani wananithamini sana kwa sababu wanajua kabisa kwamba nipo ni yani ninachokifanya ni kikubwa. Wanawake wengine wameshindwa. Wanawake wengine saizi wamekaa tu majumbani. Unaona, aidha mwingine anaweza kukaa mwanaume, anaweza akawa hata ana mtaji lakini hajishughulishi yani ili kutafuta kipato katika familia. Yeah.
Je, shughuli hii ambayo sasa ndio ofisi yako inalipa? Ni nini haswa unachoweza kujivunia kutokana na kazi hii ya bajaji?
Mafanikio ni kwamba nimejenga nyumba kupitia hii kazi. Sema kweli kwa msaada wa of course na mume wangu yani tumesaidiana, lakini moja wapo ya kitu ambacho kimetusaidia ni hichi. Pamoja na kazi ya mume wangu na pesa anazopata yeye, lakini na hichi nacho kimeleta effort kubwa katika familia, kuleta uchumi, yani kuongeza uchumi katika familia. Yeah. Tegemeana sasa. Siku nyingine ndio hivyo, unaweza kaingiza 40,000, 50,000.
Yeah, inategemeana. Siku nyingine inashuka, siku nyingine hivyo.
Aha. Kwa kawaida wanasema hamna shughuli isiyokuwa na changamoto. Ni changamoto zipi unazozipitia ukiwa kama dereva wa kike lakini pia mama?
Changamoto ya hii ni abiria, yani watu hawako sawa. Kuna abiria wengine unawapakia wakorofi, wengine wana wastaarabu. Na sheria sasa Tanzania, sheria barabarani ni mtihani kidogo. Watu wanaendesha vyombo vya moto hawafuati, wengi hawafuati sheria. Wababe, yani sana sana watu wenye wanaendesha magari wababe barabarani. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio changamoto ambazo tunakutana nazo hizo.
Hayo ndio maisha ya Irene, mwalimu kitaaluma lakini dereva bajaji kwa sasa.
Unaenda Makulu dada? Hapo ndio.
Hii hapa ni Mwananchi Digital, endelea kuwa nasi.